Tukutukuze Bwana kwa furaha, tuje mbele zako kwa kuimba, kushangilia, kutukuza, kuinua, kuadhimisha, kulihimidi jina lako, maana umelifanya neno lako na kulikuza neno lako, ahadi zako zinazoishi kuliko jina lako. Utakatifu na utukufu vimekuwa makazi yako. Wewe ni Mungu uliyesema tujue ya kwamba wewe ndiwe Mungu uliyetuumba nasi tu watu wako, watu uliowakirimia jina lipitalo majina yote, kondoo wa malisho zako. Ulitununua kwa damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani, na kwa kupigwa kwako sisi tuliponywa. Tuko hapa mbele za kiti chako cha rehema, kiti kitakatifu cha enzi, kwa kuwa utukufu wako umelijaza hema, na mahali hapa uwepo wako umetamalaki. Sauti yako inasikika ndani ya masikio ya roho zetu. Sema nasi Bwana, tupate kuishi. Sema nasi tutakaposikia tupate kuishi. Sema na mioyo yetu iliyopondeka, sema na mioyo yetu iliyovunjika. Fariji wanaotaka kufarijiwa, inua walioinama, watoe walioko vifungoni, magereza yaliyoachia waachie, walioshikiliwa na magonjwa, maradhi wapate kufunguliwa, wawekwe huru. Maana umesema tukifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Nasi tuko tayari kuwekwa huru katika fahamu, katika nafsi, katika mioyo, katika akili, ili tujipatie moyo wa hekima, tupate kuzijua na kuzihesabu siku zetu ulizotukirimia kuishi. Bwana, sema nasi. Roho Mtakatifu, tufundishe, tufunulie, tufafanulie kila ambacho hatujawahi kukisikia, tupate kusikia, tupate kuishi. Na kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa kutii, ili tukubali tule mema ya nchi, na mwezi huu tupate kupanua hema zetu, waliotuacha wakapate kuturudia, waliotusahau wakapate kutukumbuka. Watu wengi watujie kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, na tuanze kushangaa hawa walikuwa wapi? Maana tulikuwa bado hatujasikia jinsi ya kupanua hema ili wanaotaka kuingia waingie katika ufalme wako. Ni kwa jina takatifu la mwana wako Yesu, wote tuseme amen. Usikubali kufungwa ufahamu wako au akili yako. Sema, sitakubali kufungwa ufahamu wala akili yangu. Nataka akili yangu iwe huru, ufahamu wangu uwe huru, nipate kuyajua mema niliyokirimiwa, nianze kuishi katika uhuru wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusalimie tena katika jina la mpendwa Kristo Yesu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekupa kibali kuingia malangoni pake kwa sifa, maana yeye anakaa katikati ya sifa, anakaa katikati ya mashangilio, utukufu na utakatifu wake ukimzunguka. Kibali hiki ambacho umepewa cha kufika siku ya leo na kuianza Tarehe ya leo ya mwezi wa kupanua hema na kukaza vigingi vya hema yako viimarike, ili watakapoingia na vitu vitakavyojaa hema lako lisianguke. Tuna kila sababu ya kumtukuza Baba yetu wa mbinguni kwa matendo yake ya kushangaza, matendo yake makuu kwetu, maana tunapitia changamoto nyingi, majaribu mengi, watesi wengi, dhoruba mbalimbali, misukosuko, bado Mungu anatuhifadhi, bado Mungu anatupigania, bado Mungu anatulinda, bado Mungu anajidhihirisha, bado Mungu anatenda. Japo tunapitia katika mambo magumu, hayatusonga mpaka tukafa, bado tunaendelea kulitukuza jina lake. Na ndio maana leo usiibiwe wala usifungwe ufahamu wako, akili yako, ili upate kujua wema wa Mungu na uaminifu wake. Asubuhi ya leo ni siku ya tofauti, na leo umeiona ni siku ya tofauti, na umeona surprise ya asubuhi ya leo. Nataka Mungu akufanyie surprise baada ya somo hili, uanze kujitambua na ujue kwamba wewe ni wa muhimu sana, tena ni wa thamani sana, kwa kuwa amekuchagua ili uweze kuyasikia mambo haya. Haleluya. Neno la Mungu linaelezea kwamba tunapitia kwenye machangamoto magumu, lakini matendo yake ni ya kushangaza, maana yanaitwa matendo makuu ya kushangaza. Na kwa kuwa mwezi huu ni mwezi wa kupanua hema yako, nataka utie kwenye akili yako ili uanze kufanya vitu ambavyo hujawahi kufanya. Upanue kweli hema yako katika ufahamu wako. Sio kupanua jengo, panua. Panua nini? Maana yake uchakate fikra zako ziweze kumuona Mungu kwenye maisha yako katika ahadi zake, na kwa kuwa neno lake ni kweli na amina, na yeye ni wa kweli na wa pekee, na hakuna mwingine anayeweza kuwa kweli, basi amini hiyo kweli iweze kukuweka huru. Na kwa kuwa Mungu yuko tayari kutufungua, sisi hatutaki kutembea kwenye minyororo, hatutaki kukaa kwenye magereza, hatutaki kukaa kwenye vifungo na mikatale. Sisi ni watu huru tuliokombolewa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo anaitwa Kristo Yesu, ambaye leo alikuwa pamoja nasi na yuko pamoja nasi kwa ajili ya kutuhudumia. Kwa hivyo leo usikubali kufungwa ufahamu wako. Mwambie jirani yako, usikubali kufungwa ufahamu wako. Funguka. Tunataka watu waliofunguka, waliofunguliwa wakafunguka. Ukifunguliwa unafunguka, na ukikubali kufunguliwa utafungwa. Leo kubali kufunguliwa, funguka. Mwambie jirani yako funguka. Sema efata, sema efata, funguka. Aya, ya, ya, ya. Sikiliza mwana wa Mungu, pamoja na changamoto zote, pamoja na yale tunayokutana nayo, kiasi kwamba tunafikia mahali tunasikia kuchoka. Kama huyu mama ametoa ushuhuda hapa, nilikuwa sijamuona siku nyingi. Changamoto, sema changamoto haziwezi kunifanya mimi nimwache Yesu. Yesu anasema wala yaliyopo na yatakayokuwepo, wala uzima, wala malaika, wala mamlaka, wala wenye nguvu, wala shida, wala kiu, wala maisha, wala kifo havitaweza kunitenga na mfalme Yesu. Usikubali kutengwa na huyu Yesu anayekutengeneza. Yesu yuko tayari kukutengeneza. Haijalishi walikutumia magonjwa au maradhi yasiyoponyeka, haijalishi walikurushia mishale ili kuue, lakini huyu Yesu hayuko tayari kukuacha, maana amesema hatakuacha wala kukupungukia. Aya, ya, ya, ya. Mwambie shetani, sikubali unifunge ufahamu wangu. Mwanadamu na mawakala wa shetani hawataweza kukufunga ufahamu wako. Usikubali kufungwa kwa lolote wala kwa chochote. Lakini Mungu anatutia nguvu.
Mwambie jirani yako, Mungu atakutia nguvu. Mwambie jirani yako, Mungu atakutia nguvu. Hata kama hauna uwezo, utasonga mbele. Mwambie songa mbele, mwaka huu ni wa kula mema ya nchi. Na huwezi kula mema ya nchi kama hujatiwa nguvu, na kama hujaweka uwezo ndani yako, basi akili zako zitakuwa zimefungwa. Nilikuwa nasoma kitabu hapa na nimefundisha wiki nzima kujenga uhusiano wetu na Mungu na ushirika. Lakini kuna kaandiko fulani kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili. Petro wa kwanza sura ya pili mstari nafikiri wa pili, anasema yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa ili mpate kuukulia wokovu. Leo nataka nikupe maziwa ya akili, sio chakula kigumu. Maziwa ya nini? Kwa nini tunahitaji maziwa ya akili? It means kama hatujanyonyeshwa hatuwezi kukua akili. Leo ukipata maziwa ya akili utakuwa na akili na unazo akili, ila utajua namna ya kuzitumia. Nilipokuwa najifunza juu ya akili, inasema hivi: jinsi gani unaweza kumtambua mtu asiyekuwa na akili? Lakini watu wanazo akili. Inaitwa lack of common sense. Lack of common sense maana yake nini? Mtu anazo lakini anaingiziwa vitu ambavyo sio sahihi na anaamini vitu visivyokuwa sahihi. Kwa hiyo ana lack common sense. Nataka leo utilize your common sense baada ya kupungukiwa akili, kwa sababu umefungwa akili. Mungu amekupa akili hizo ili yeye apate kuzitumia na apate kukutumia kwa ajili ya faida ya ufalme wake. Ningesikia makofi. Au hutaki Mungu azitumie hizo akili? Kila mtu anazo akili. Sikiliza kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 29 na 30. Mungu wapa nguvu wazimiao. Sema nilikuwa nimezimia, lakini Mungu anaenda kunipa nguvu. Waongezea nguvu wasiokuwa na uwezo. Pengine una uwezo, pengine umezimia. Mungu yuko tayari kukupa uwezo, kukuongezea uwezo, kukutia nguvu, kukupa nguvu. Pengine maneno uliyoyasikia, pengine maneno ya kejeli, dhihaka zao walizokufanyia, pengine ni hali ya dhiki unayopitia kwa sababu ya changamoto za kimaisha, pengine ni hali ya uchumi unayopitia, pengine ni magonjwa ambayo umekutana nayo, pengine ulirushiwa mishale ukashindwa kuichomoa. Lakini leo nataka nikuambie, hutafungwa ufahamu wako, utafunguliwa ufahamu wako. Na leo tutaomba watu wafunguliwe fahamu zao. Waliofungwa fahamu zao zitafunguliwa, waliofungwa akili zao zitafunguliwa, hawatabaki kwenye magereza. Mtu anapofungwa gerezani ana miaka ya kuishi gerezani, na hatimaye hutolewa msamaha wa rais na mwisho huwekwa huru. Mtu aendelee kuwa mfungwa gerezani miaka ya kudumu. Hata wale wa vifungo vya maisha huachiliwa siku moja, mfalme anapokubali sasa yatosha. Hata walioua siku hizi hawanyongi, ikifika wakati wanaachiliwa. Nataka na wewe uachiliwe. Waliokushika wakuachie, waliokufunga wakufungue, waliokukandamiza wakuachie. Kila kilichoshika maisha yako na ufahamu kiachie, ili uwe mtu huru uweze kujua Mungu ni nani, anataka nini kwako, ili upate kusikia kile anachotaka ufanye, ili upate kuishi. Wengi hatuishi kwa sababu hatujasikia, kwa sababu fahamu zimefungwa. Leo fahamu zako zitafunguliwa. Sikiliza wana wa Mungu. Akili, sema akili. Ufahamu wako unatokana na moyo. Kama moyo wako umejaza takataka, maana mioyo inajazaga takataka.
Jana hapa amesema eti wachungaji wananichukia kwa sababu nakataa watu wasifunge, nakataa watu wasitozwe michango, nakataza wachungaji wasidai mafungu ya 10. Fahamu mpendwa, fahamu zimefanyaje? Hakuna mahali popote ambapo tumetumwa kuyafanya hayo. Hakuna mahali ambako kuna maagizo yako. Hizo ni elimu zao na madanganyo matupu, na watu wengi wanatia hayo. Kwa hiyo uongo unaweza ukachukua nafasi ukajaa ndani ya moyo wako na ukafikiri ni kweli na ni imani sawasawa na Mungu alivyokusudia, kumbe sio, kwa sababu ufahamu wako umefanyaje? Umefungwa. Kwa nini akili na ufahamu unakaa moyoni? Yesu alikuwa anatoa mfano, anasema kiujazacho moyo ndicho kimtokacho. Kuna msemo wa Kiingereza unasema don't argue with the fool. Hakuna mtu anayeweza kutambua kati ya mjinga na mjinga au mwelevu na mwelevu. Ni pale ambapo yale yanayomtoka ndiyo unaweza kuthibitisha kwamba huyu ni mjinga, kwa sababu kilichojaa moyoni ndicho kinachotoka na ndicho kitakachomtia unajisi. Safari hii sisi hatutaendelea kujingishwa wala kuwa wajinga, na huwezi kunifanya mjinga nikakubali mimi. Ukaniuzia karatasi ukasema ni pesa, ukaniuzia maji ukasema ni damu ya Yesu, ukaniuzia vitu ambavyo havipo na wala havihitajiki katika ibada nikakubali. Maana wengi wanakubali kujingishwa. Usikubali kujingishwa. Hicho ni Kiswahili cha kisasa. Mwambie jirani yako usikubali kufanyaje? Ukijingishwa maana yako umefungwa nini? Nitawafungua na hawaniui mimi na wala hawaniwezi kuniua. Lazima watu wajue haki zao. Kristo alikwenda msalabani akawakomboa. Hakuna mtu mwingine aliyekwenda msalabani. Dini haijaenda msalabani. Dhehebu lolote halijawahi kupanda msalabani pale Calvary likakomboa mtu. Yesu alisema unitume mimi, nitakwenda kwa niaba ya wengine ili nikajitoe uhai wangu kwa ajili ya watu. Akaja akatukomboa. Sisi wote tulikuwa magerezani, lakini tuliposikia habari njema tukatoka, tukafunguliwa vifungo vilivyokuwa vimetufunga. Kwa nini leo mnaendelea kutufunga na dini zenu? Kwa nini leo mnatufunga na madhehebu yenu? Kwa nini leo mtuambie tufunge ili tuendelee kufungwa? Ukifunga maana yako unaendelea kufungwa. Ukifunga unafunga na mbinguni na riziki yako. Ukifunga utaendelea kufunga maisha yako. Aya. Sikiliza, neno linasema funga. Kufunga unakuwa mfungwa. Sisi sio wafungwa, sisi ni watu huru. Tumezaliwa mara ya pili kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Nafundisha takataka, mafundisho mepesi, unawafanya watu kuwa mateka kwa sababu ya ubinafsi wako. Umetengeneza dini yako ili watu wao wanakusustain, wanakulisha, wanakusapoti. Kazi kutegemezwa tegemezwa, unategemezwa, umekuwa kiwete. Kiwete ndiye anakaa anategemezwa, maana yake hana miguu. Elimu ni madanganyo ya tupu, madanganyo matupu na elimu za uongo. Shetani anajua kabisa hao watu wakimjua Mungu wa kweli watakuwa ni moto, maana baba yetu ni moto ulao, na wewe ukijua kweli unakuwa moto ulao. Usile, usinywe, usifanye, usi. Sisi sio watoto wadogo. Mtoto wa mdogo akikua anaacha mambo yake ya kushikashika udongo na matope. Unapewa, unaambiwa leta udongo nikuchanganyie. Simulisikia juzi eti kuna ibada ya kulamba asali. Kalambe uone. Nalamba asali. Asali sisi zimejaa hapa wanauza mjini. Acha zenu. Watu waliookoka. Watu waliookoka. Kila wazo linalotoka ndani yao linatoka ndani ya moyo wako kulingana na jinsi ulivyopokea. Kama ulipokea Kristo na ukaishi kwa jinsi ya Kristo, matokeo yataonesha kwamba wewe ni wa Kristo na maisha yako yatafanana na wa Kristo au yatafanana na Kristo. Maana kiujazacho moyo wako ndicho kikutakacho. Bwana Yesu asifiwe.
Kiwe kizuri au kiwe kibaya, kinajaa wapi? Na shetani hajali kwamba unasali madhabahuni hapa, hajui. Ya anachojua ni kuingiza uongo, kupofusha fikra, kukudanganya na kukudhoofisha ili uendelee kuwa mtu wa kawaida. Sisi sio watu wa kawaida. Sisi sio watu wa kawaida. Sisi ni watu wengine wa tofauti. Na ndio maana Mungu anatutofautisha. Tunapokubali kumwamini Kristo, tunaitwa waliozaliwa mara, na tunapozaliwa mara ya pili si kwa mapenzi ya mtu, wala si kwa mapenzi ya damu, wala si kwa mapenzi ya mwili. Ni kwa mapenzi yake aliyetaka kutuzaa kwa njia ya imani. Na tunapozaliwa kwa imani, tunaanza kutembea katika imani ambaye ndiyo ya Yesu huyo huyo. Tunaanza kupata furaha, amani na haki na kutambua vile ambavyo Mungu ametukirimia. Tunaanza kula tunachotaka, tunasafiri tunakotaka, tunafanya kazi tunazotaka, tunalima, tunavuna, tunafanya chochote kile unachotaka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una haki zako kama raia wa mbinguni anayeishi na anayejua haki zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi hatuko tayari mwambie jirani yako, siko tayari kupofushwa akili na ufahamu wangu. Fikra zangu hazitatiwa giza na yule adui. Maana wamo watu miongoni mwetu ambao wako tayari kukujaza vitu vya hovyo ili wakudanganye, ili uache imani yako, ili wakudanganye ili uache utumishi wako, ili wakudanganye ili uache huduma yako. Wanakuzungusha asubuhi, mchana na jioni, twende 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 twende. Unafanya kikapu. Ukiwa umebeba kikapu, si kinatembea kama unavyotembea. Chenyewe hakiwezi kukataa kwa sababu kinatembezwa na mkono. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie, moyo wako ni mashine. Sema ni mashine inayozalisha kila kitu kinachoingia humo ndani kwa matendo yoyote ya mwili. Chochote kinachopokelewa. Ninapozungumza habari ya kufunga, nataka nizungumzie kipengele hiki kidogo alafu baadaye nichemke. Sikiliza. Kufunga ni kuzuia vitu ambavyo vinaweza kuingia moyoni mwako kukuharibia image ya Mungu. Yaani wewe ni sura yake. Kwa hiyo uongo unaingia ndani yako, unabadilisha image yako. Ukipata tatizo wanakuambia wewe Mungu yuko mbali na wewe. Ukipata tatizo wanaambia wewe umemkosea Mungu, umemtendea Mungu dhambi. Kwani changamoto ngumu, majaribu si yapo? Ina maana hakuna mtu ambaye hajawahi kujaribiwa, hayupo. Kwa hivyo kujaribiwa kwa imani yetu sio kujaribiwa kwa kuanguka kwenye dhambi au kuanguka kwenye kuteswa. Shetani huwa anapanda mbegu mbaya kwenye mioyo ili kila tunachokipokea tunadhani ni halisi, kumbe vingi vinavyoingia sio halisi, bali ni mbinu na mikakati ya adui ili akuside track, akutoe kwenye race, kwenye mashindano, kwenye njia unayoiendea ili uendelee kubaki peke yako. Maana akisha kupoteza anakuacha njiani. Binti yule amesimama akasema alitoka hapa, alifika pale njiani akapotea. Unapoteaje kwanza? Unapigwa mishale unapotea. Ni adui tu. Na unakubali kwamba nimepotea. Usikubali kwamba umepotea. Kujikwaa sio kuanguka, kuteleza sio kuanguka. Ukiteleza ukaanguka, unainuka, unasimama tena, unasonga mbele. Usikae unawaza wananiloga, kuna wachawi. Wachawi wawepo, mimi siwaoni. Hata kama wapo, kwa sababu mimi siko huko, na wala siwawazi na wala siwaoni. Nilisema hivi, shetani ni mawazo yako, sio kitu halisia. Ni ule mfumo uliokuwepo huko zamani, unatenda kazi kwa wana wa kuasi. Kwa sababu mimi sio mwana wa kuasi, sina sababu ya kukaa nafikiria habari za shetani. Sina sababu ya kukaa nasikiliza habari za mapepo. Why? Kwa nini unakaa unawazawaza wachawi? Unatembea mara wanakuambia tembea mguu wa kushoto, unatembea na mguu wa kushoto, wa kulia, unatembea unajihamihami. Sisi sio watu wa kujihamihami.
Na wala hatuhitaji kujishukushuku kwamba sisi kwa kweli hivi sasa hivi nasikia nanuka. No. Umeokoka, aliyekuokoka amekutakasa, amekuosha, amekusafisha. Kwa nini unakaa unajisikiliza kwamba unanuka mavi, mara wamenichafua, wamenimwagia maji ya taka, sijui nikimbie niende wapi? Kuna mtu aliniambia nataka nihame Kahama niende Mwanza. Unaenda Mwanza kufanya nini? Unajua maana ya Mwanza? Uulize, unajua maana ya Mwanza wewe? Kaulize wazazi wako Mwanza ni nini, utasikia maana yake. Usidanganyike na wala usikimbie na wala usijae hofu. Unajua shetani anatia hofu kwenye mioyo. Anakuambia watu hawakupendi pale kanisani. Si unaona wamekusimamisha hata kuimba kwaya. Si unaona? Si unaona? Si unaona? Si unaona hata sasa hivi hakusalimii vizuri, unameza tu. Kufunga ni kuzuia hayo unayoambia, si unaona? Si unasikia? Tena amekusema wewe kwa sababu mama fulani ulimwambia akaenda akamwambia. Usilishwe kila kitu na usikubali kuachama ili upewe kila kitu umeze. Pima kila unachokisikia, ukipime kimetoka kwa mtu au kimetoka kwa muovu. Hiki ni cha Mungu au sio? Sio kila kitu unachosikia unaruhusu kinaingia. Maana ya kufunga ni kuzuia vitu vinavyoweza kuharibu image yako, kuharibu sura yako halisi ya kimungu, kuharibu baraka zako ambazo Mungu alizikusudia, kuharibu destiny yako. Usikubali mtu akuibie chochote ambacho Mungu alikusudia kiwe chako, kwa sababu umeachia masikio yako. Sio kila kitu unaweza ukasikiliza bwana. Sio kila nyimbo unaweza ukasikiliza. Sio kila mahubiri unaweza ukasikiliza. Sio kila ushauri unaweza ukasikia. Kikwete alisema hivi, ukiambiwa jambo la mtu kutoka kwa mtu na akili zako tia za kwako, si ni kweli? Na wewe pima. Adui mara nyingi anadhoofisha mioyo ya Wakristo kwa sababu ya kuwa wachanga. Siku zote ni uchanga, siku zote ni kujazwa hofu kwamba hivi vitu anavyosema ni vigumu. Kila siku mtu wa Mungu anazungumzia tufanye kazi, mimi sina mshahara, sina mtu wa kunisaidia, sina. Na nimeenda kwaka, nimemwambia anisaidie mkopo, anisaidie na mimi nipa. Shetani anamwambia unaona, hakupendi na wala Mungu hayupo na wala. Usiachie moyo wako kupokea vitu vya ovyo. Usiachie akili zako za moyoni kupokea kila kitu. Usiachie ufahamu wako kufungwa kwa maneno ya kusikia. Sikiliza mwana wa Mungu, ujuzi wowote ulio nao umetokana na moyo wako. Umebeba akili gani? Umebeba ufahamu gani? Wangapi wana ujuzi hapa? Ujuzi. Amuelewe maana ya ujuzi? Ujuzi. Hivi nyie wote hakuna anayeelewa maana ya ujuzi? Aya. Mungu wangu. Ni wachache wanaoelewa maana ya ujuzi. Hata huku viongozi hamjui. Nani ana ujuzi? Mimi nina ujuzi. Wewe una nini? Hawajiamini, hamjaelewa. Ujuzi ni kitu kilichoko moyoni kinachoweza kukusababisha wewe uishi, ufanye kitu unachotaka kufanya, uweze kwenda unakotaka. Huo ni ujuzi wa kutambua. Ujuzi ni kutambua jambo sahihi, jema au baya. Huo ni ujuzi. Ujuzi ni maarifa ya elimu ya Mungu yaliyoko ndani yako. Na kila mtu anao ujuzi na kila mtu anayo maarifa, ila tunatofautiana kwenye uelewa wa kile ambacho Mungu anasema. Aya. Nimesema ujuzi ulio nao unatoka moyoni, na moyoni mwako kuna akili, na hizo akili zimebeba ufahamu, na huo ufahamu ndio unaokufanya kupambanua yaliyo ya Mungu na yaliyo ya wanadamu, yaliyo ya adui na yaliyo ya nuru. Ndio maana ya akili, Ufahamu unaotoka moyoni. Sisi wote hapa, kila mtu amekuja na hitaji lake, na maelezo nitakayokuwa naeleza kulingana na somo hili, usikubali kufungwa akili zako na ufahamu wako. Kila mtu atatoka na cha kwake kulingana na uelewa wa kila alichosikia. Namna ya kupanua hema ya ubongo huu ulioko huku moyoni, kupokea kila ambacho Mungu amekubali kumpa. Kuna wengine watashika kidogo na wengine watatoka. Wangapi waliwahi kufika darasani? Waliohudhuria madarasa? Ambaye hajaenda darasani usinyoshe mkono. Wangapi waliwahi kuingia darasani shule? Aha. Wangapi walikuwa wanapigwa na walimu? Hata mimi nilipigwa mboko. Kwa nini walikuwa wanawapiga? Wanataka uzingatie kile unachofundishwa, si ni kweli? Sasa Mungu leo anataka tusikubali kufungwa akili na ufahamu, ili tupasi, tufaulu. Maana ya kupasi au kufaulu ni kupewa hatua ya mafanikio, kusonga kila hatua unayoifikia. Kwa sababu umepasi, unaenda hatua ya pili, unapasi, unaenda hatua mpaka unafika kwenye destiny yako. Unaanza kuyaona mafanikio halisi. Tulikuwa tunaona katika vitu vya sura ya picha, na hatimaye vinakuja kuwa halisia kwa sababu akili zetu zimekomazwa na elimu ya Mungu. Tumeweza kupevuka kiroho na kukomaa kiroho. Tunaanza kuyajua mambo ya Mungu bila kuwa na hofu yoyote. Hamjaelewa? Hamjaelewa? Mungu wakati ule wana wa Israeli wanasafiri, wamemaliza jangwa la Sini, wamefika mlima Sinai, wengine wakawa wameasi, lakini katikati yao Mungu akawa amewajaza watu akili. Nataka Mungu akujaze akili kama Bezaleli, kama nani? Ngoja nikusomee kitabu cha Kutoka sura 35 mstari wa 35. Mmoja tu. Neno la Mungu linasema amewajaza watu hao akili za moyoni. Sema nataka akili za moyoni, sio za miguuni wala sio za kichwani. Za wapi? Wangapi wanataka akili za moyoni? Wanaotaka za miguuni? Ah, wapo. Za miguuni nimewaona. Ehe. Narudia. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi ya kila aina. Kwa hivyo ujuzi ni kutokana na akili za moyoni ambazo Mungu anakupa ili ufanye kazi ya kila aina. Wamama wamepewa akili mbili. Mwanaume amepewa akili, si kwamba wanatuzidi pamoja na kwamba wana akili mbili. Sisi tuna akili moja, lakini hiyo akili moja baba chuma. Nini? Chuma. Mama anaweza akawa ananyonyesha, anaongea, anachambua karanga, anachambua mahindi, anachambua maharage, hapo hapo anakoroga na uji wa mtoto. Umeona akili za mama? Two side. Na sisi tuna one side minded. Sasa Mungu anaweka akili za kwake. Sema Mungu weka akili za kwako. Sio akili hizi za kuzaliwa na mama yangu na baba yangu. Akili za nani? Za kwake aziweke moyoni ili niweze kufanya vitu vingi vya kila aina. Tunaposema kupanua hema, ina maana kwamba ubongo wako na akili yako ya moyoni ikishapanuka, utaanza kuona upeo. Kwa nini? Kwa upeo utaanza kuona mbali. Unaona mbali kwa sababu kuna vitu unatakiwa Uviandae vya miaka 10 ijayo, long term plan, au vya miaka 5. Sasa kama wewe ni one sided mind, unaona hapa kwenye pua, utaishia maisha hayo, lakini Mungu amekupa resources ya akili au rasilimali ya akili ulionayo ili uitumie kwa ajili ya mambo yajayo. Anasema atawapasha habari kwa mambo yajayo. Ina maana Mungu anatuandaa kwa sababu bado tuna maisha. Na Mungu anapotupa akili, maana yake anajua tuna maisha na bado kuna watu ambao wanatutegemea ili na wao waje wapate maisha. Ukiishia hapa bila kupewa akili za moyoni, utaishia kwenye nyumba ya nyashi, utapanga nyumba mpaka utapangwa. Hamjanielewa bado? Ngoja nishuke, labda niwapige na ngumi. Wangapi wananielewa nachoongea? Wangapi wananielewa nachoongea? Mungu akawajaza akili za wapi? Ili wafanye kazi za kila aina. Wangapi hapa wanafanya kazi za kila aina? Wanyoshe mkono. Wale ambao wanajifahamu kwamba wanafanya kazi za kila aina. Kazi gani wewe unafanya? Unapiga vitumbua? Hujui kupika hata vitumbua, hata chapati yenyewe hajui, hata sambusa hajui. Maana yake nini? Utumike, kwa sababu Mungu anataka akutumie. Wewe ni chombo, sema mimi ni chombo. I am a vessel to be used by the Lord. Sawa, mimi ni chombo cha kutumiwa na Bwana. Kwa hiyo huyu Bwana anaweka akili za kwake ili akutumie. Unajua Mungu ni Mungu wa shabaha. Mungu habeti. Mungu hachezi bahati nasibu. Anapoweka vitu ndani, anajua vitatoka, vitatumika, vitawasaidia na wengine. Leo nitaomba Mungu akupe hizo akili za moyoni, akunyweshe maziwa ya akili, ujue kwa nini Mungu amekuweka hapa Kahama, kwa nini umekuja madhabahu ya ukombozi hapa, ufanye nini? Ufanye kila kazi ya kila aina. Kuna wengine humu ni walimu, lakini hawajui kama ni walimu kwa sababu bado akili zao zimefungwa, wanafikiri wao ni wachunga ng'ombe. Wewe sio mchunga ng'ombe, wewe ni mwalimu kwa ajili ya wengine. Kuna wengine ni wainjilisti wakubwa wako humu, lakini wanajua wao ni wake za watu. Kumbe Mungu ameweka kipawa, elimu ya kazi ya Mungu ya kuhubiri watu. Kuna wengine hapa ni wafanyabiashara wakubwa, lakini wamekaa nyumbani, anasema mimi ni mwanamke nimeolewa, natafuta mchumba. Kumbe Mungu anataka uwe mfanyabiashara mkubwa, au ukutane na mume wako mfanyabiashara mkubwa huko. Mungu akupe akili za moyoni uweze kufanya vitu vya kila namna. Kuna watu hapa ni madaktari, lakini hawajui kama ni madaktari, wanafanya kazi ya uganga wa kienyeji. Kuna watu hapa wana akili za kufanya mambo makubwa. Wengine ni mainjinia wamo humu, lakini hawajui kama wao ni mainjinia, maana akili zao na ufahamu wao umefungwa. Wanasema mimi ni msomba kokoto, nafyatua matofali ya kuchoma, natafuta riziki kwa ajili ya watoto wangu. Kumbe wewe una kipaji kikubwa, una elimu kubwa ndani, lakini haijatoka kwa sababu imefungwa. Leo watu wafunguliwe wafanye vitu vya kila namna. Mungu hajatuumba ili tuwe wajinga. Mungu hajatuumba ili tuwe wavivu. Nilifundisha juzi wavivu, wavivu, mlisikia? Wangapi waliosikia? Uvivu wa kufikiri. Na umaskini unaletwa na uvivu wa kufikiri. Na leo uondoke kwenye uvivu wa kusikia, uvivu wa kufikiri, uanze kukubali Mungu awekeze vitu humo ndani. Ukisimama kusema concrete, zege tupu inatoka. Ukisema vitu anasema point, sio unakaa unasema unajua mimi sijasoma.
Kutokusoma kwako, Yesu mwenyewe hajaenda shule, lakini alishuka akiwa na elimu zote, akabadilisha hata misingi iliyokuwa imewekwa na watu wa elimu za zamani. Akawapita wasomi waliokuwa wanakaa hapa, wanajua sheria zote, lakini walishindwa namna ya kumjua Mungu alivyo. Maana Yesu alikuja kama Mungu, lakini akavaa mwili, lakini akili zao zilikuwa zimefungwa, wakamkataa. Alikuja kwake, lakini walio wake walimkataa. Na wako watu ambao wanakataa ukweli, wanaamini uongo. Kuanzia leo akili zako zitiwe akili. Haleluya. Nataka kanisa hili ninalolichunga mimi nawapa miaka 5 mingine, maana nisiwape mwaka mmoja. Miaka mingapi? Watu watakuwa wanakimbiza magari humu mjini, watu wanashangaa. Watu watakuwa na biashara, viwanda na kadhalika, maana nimeingiza humu vitu akili, kwa sababu wamekunywa maziwa ya akili. Na hayo maziwa ya akili yakomaze akili zao, ili waweze kuzitumia hizo akili, waweze kufanya vitu vya kila namna. Kwa nini Mungu aliwachagua watu akawawekea akili, akawajaza? Na wewe utakuwa miongoni mwa watakaochaguliwa kujazwa. Wangapi wanataka kujazwa? Angalia, alipowachagua akawajaza ili wafanye kazi za kila namna, anasema katika nyuzi za rangi za kuchora, mawe na kazi za werevu na za mwenye kutia taraza, katika nyuzi za rangi samawi, za rangi ya zambarau, za rangi nyekundu, kitani nzuri, na mwenye kufuma nguo ya hao wafanyao kazi yoyote, na wenye kuvumbua kazi za werevu. Kuvumbua kazi za nini? Za werevu. Nyumbani kwako watoto wako wafundishe kazi. Kuanzia mtoto anza kumfundisha. Kama unaona anapenda magari, mnunulie magari sana, awe anaendesha mle ndani vujo magari. Anapenda kukaa na andika andika, kuchora chora, we mnunulie makaratasi achore. Unaona anapenda kuimba, weka miziki mwekee aimbe, maana ndani yake kumejaa kipawa. Tunataka vipawa vianze kutoka, watu waanze kunufaika na hivyo vipawa ambavyo Mungu amewapa. Watu waanze kufanya vitu vikubwa hapa Tanzania. Kutokea Kahama watoke mabingwa wa sayansi, kutokea Kahama watoke wa profesa, kutokea Kahama watoke walimu wakubwa, kutokea Kahama wakulima wakubwa watokee Kahama, kutokea Kahama wafugaji wakubwa wanaojitambua watokee Kahama. Kahama iwe na kiwanda cha maziwa. Tuna ng'ombe wengi lakini hatuna kiwanda cha maziwa. Maziwa yote yanaoza. Wangapi hapo wanakunywa maziwa? Ukiuliza hata humu kanisani, aliyekunywa maziwa jana hayupo. Nakwambia maziwa toka mwaka jana, toka mwaka jana. Wakati maziwa ni haki yako. Wana wa Israeli waliambiwa mnaenda kwenye nchi ijayo maziwa na asali. Leo nani anayekula asali? Leo nani anayekunywa maziwa? Leo nawapa maziwa ya akili mkue. Kila kitu kilicho chema Mungu alichokikusudia ni kwa ajili yako na ni haki yako. Kupona ni haki yako, kushinda ni haki yako, kufanya vitu vikubwa ni haki yako. Mimi hizo injili za nyepesi nyepesi za kuambia watu waende mbinguni alafu waache mbingu ambayo Mungu aliwapa, mimi siwezi kukufundisha uasi. Maana sina roho ya uasi ndani yangu na sijawahi kuwa muasi. Niliasi hizo dini zao zinazodanganya watu kwamba wafe waende mbinguni. Soma vizuri, Biblia inasema nendeni mkailime nchi, mkaitiishe, mkatawale, mkazae na kuongezeka. Wanawaambia mfe muende mbinguni, muache kulima, muache kuzaa, muache kuongezeka, muendelee kuwa waasi alafu mpotelee huko.
Usikubali kupotezwa, usikubali kudanganywa na mtu awaye yote. Neno la Mungu liko wazi, linazungumza hatima yako iko mikononi mwa Mungu, si kwa sababu ya mafundisho yao, si kwa sababu ya dini zao, si kwa sababu ya mapokeo yao. Waambie fog off. Waambie fog off. Wasikucheleweshe. Ukijua Mungu anataka nini, mpendwa, maisha unayoyaishi utakuwa unacheka. Utakuwa unacheka kwamba nilikuwa sijui, kumbe sasa nimejua. Ukijua unacheka. Na sio kwa kucheka kijinga, unacheka kwa sababu ulikuwa mjinga. Sasa ujinga umetoka, umepata maarifa, unaanza kufanya vitu kwa maarifa. Unajua majira na nyakati yaliyokusudiwa. Mungu ameweka majira, yamebeba jambo kwa ajili yako, maana yamebeba kusudi lako, na wewe umebeba kusudi la Mungu, lazima litimie. Kanisa sio mahali pa kuwafanya watu wawe waumini, wakae humo ndani wanaogopa. Kuna makanisa mengine kupiga makofi mwiko, kushangilia mwiko, kurukaruka mwiko. Kaa hivi ndio utakatifu. Umejaa mavuzi tu. Sasa mnaona aibu, si mavuzi hapo? Kwani matusi? Unajua unaweza ukajaa mavuzi kichwani. Mavuzi ni majivu, ni nywele. Sijui maana yake nini. Au vinyweleo. Kichwa kikajaa upumbavu, ujinga. Kwa mfano sisi hapa tumejenga. Tumejenga hapa. Wao wanachojua kuna wazungu. Kuna nini? Wanawafadhili. Wakisikia mzungu kaja, ye. Utafikiri mchwa wanaenda kukata majani huko. Mbio. Wanasimama. Mzungu akija atununulie vyombo vya kuimba. Mzungu akija atununulie viwanja. Mzungu akija atupe makoti. Mzungu. Pameandikwa mzungu humo. Neno la Mungu limeandika mzungu akija ndiye akusaidie kukutoa kwenye umaskini wako. Ujinga wako ni mzigo wako. Ujinga wako ndio umaskini wako. Ujinga wako ndio migogoro ulioijaza kwenye akili yako. Kuna wengine hapa, baba hajanisomesha, mama hajanisomesha. Unataka mama yako akusomeshe? Ye kazi aliyofanya ile ya kukazana, hatimaye ukazaliwa. So, si kazi kamaliza hiyo kazi. Bado unambebesha mama yako mzigo, baba yako mzigo. Unajua baba, baba, baba hata utababuka. Toka hapo ulipo, neno la Mungu linakuambia ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia. Sasa wewe unakaa unasubiri nini? Nuru hii imeshaangaza, watu waanze kutoka. Mwanze kuwa na masafari ya kwenda Dar kununua mzigo. Sio unaenda kununua katoro, unaenda wapi? Dar kule ndio kuna viwanda, na sisi tuvilete viwanda hapa ikiwezekana. Nataka kuona watu ambao wanasikia uchungu walete viwanda hapa. Kama hamjui pesa zilipo, zimejaa benki za kuyafanya hayo. Unajua wanatafsiri wanasema ukikopa unakuwa mtumwa kwa yule akukopeshaye. Yesu aliposema mtu akija kwako kukopa usimkinge kisogo, maana yake nini? Si alijua kwamba kuna watu watakopa. Ili uanze kupiga hatua nyingine lazima kuwepo na subsidize, support. Yale ndio yanayokusukuma ufanye vitu vikubwa. Na ukikopa unaanza kuwa na akili, kwa sababu unadaiwa rejesho. Sasa akili yako kila siku itakuwa inachakata jinsi gani utatoka kwenye uhitaji wa pesa. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Nitakaa nanyi mpaka lini? Nitachukuliana nanyi mpaka lini? Sikiliza, usimlaumu mtu kwa sababu una pesa. Usimlaumu Mungu kwa sababu ya hali yako ulionayo. Mungu akawajaza akili za moyoni ili watumike kwa namna za kila aina. Hata kushuti video inahitaji akili, si kweli?
Mpe mtu mwingine, utaona picha imegeuka hivi. Ujuzi haupo. Wangapi wanataka kuongezewa ujuzi? Ujuzi kweli wa moyoni. Usiseme mimi ni mzee. Daudi ndiye alisema yeye alikuwa mzee na sasa ni mzee, amekuwa kijana, hajawahi kuona mwenye njaa ameachwa. Mimi nilikuwa mzee wa akili, nilikuwa nimezeeka, na sasa ni kijana, sijawahi kuona mjinga akifanikiwa. Badilisha sentensi. Na alikuwa mzee na sasa ni kijana, sijawahi kuona mjinga akifanikiwa. Na sasa ni kijana, nimeona mwerevu aliyejazwa akili za moyoni akitumika katika namna za kila namna. Ngoja nikwambie, siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, kitu kinapoisha thamani kinaitwa useless. You kwa lugha ya wenzetu useless, maana yake hakitumiki, hakina thamani.